Asante sana mtazamaji, nasema asante. Fresh. Marhaba, ni maelezo mazuri sana yake Mbashiri Adnan. Hilo ni swali la tatu. Swali la nne naelekeza kwake Mbashiri Idi. Je, Mtume Muhammad, amani na baraka za Mungu ziwe kwake, ni mtume wa mwisho kutokana na maandishi ya wanazuoni wa dini tukufu ya Kiislamu?
Asante sana ndugu mwelekezi. Wanazuoni na wataalamu wa dini ya Kiislamu kuanzia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si nabii wa mwisho na manabii wengine chini ya ufuasi wake wanaweza kufika. Mtaalamu wa kwanza ni huyu Hadhrat Aisha radhiallahu anha, mke mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamsimulia kwa kusema kwamba qulu innahu khatamul anbiya'i wala taqulu la nabiyya ba'dah. Imeandikwa hii katika Takmila Majmaul Bihar ukurasa wa 85, Matba Munshi Naul Kishore Agra. Semeni kuwa, tafsiri yake kwa Kiswahili, semeni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khatamul anbiya, lakini msiseme kuwa hakuna nabii baada yake. Yaani kweli kidhahiri khatam manake ni mwisho, lakini ukiangalia hapa kama khatam itatumika kama mwisho, hapo inamaanisha kwamba sasa Bi Aisha radhiallahu anha atakuwa hajasema sawa, lakini kwa hakika Bi Aisha radhiallahu anha alisema kwamba msiseme hakuna nabii baada yake. Kauli hii ni dhahiri shairi na inathibitisha wazi wazi kwa kusema kwamba hakuna nabii yeyote yule anayeweza kufika baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kauli yenye makosa, na kutoa maana za aina hii kwa neno khatam si sahihi. Na unabii bado unaendelea chini ya ufuasi na utii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maelezo ya kauli ya Bi Aisha radhiallahu anha, Hadhrat Imam Muhammad Tahir rahimahullahu anasema kuwa hadha nadhirun ila nuzuli Isa wa hadha aidan la yunafi hadithan la nabiyya ba'di li'annahu arada la nabiyya yansakhu sharia. Takmila Majmaul Bihar ukurasa 85, Matba Munshi Naul Kishore Agra. Kauli hii ya Bi Aisha radhiallahu anha inaashiria kushuka kwa Isa alayhi salam, na kauli hii haipingani na hadithi ya la nabiyya ba'di, yani kwa kuwa mradi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na kauli hii ya la nabiyya ba'di ilikuwa kwamba hakuna nabii atakayefika baada yake ambaye atafuta sheria yake. Tatu, Hadhrat Mulla Al-Qari radhiallahu anhu alikuwa mtaalamu mkubwa sana wa elimu ya hadithi za na fiqh katika Ahlus Sunna. Yeye anaandika katika maelezo ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law asha Ibrahimu lakana siddiqan nabiyya, yani kama Ibrahimu angebaki hai basi kwa hakika angekuwa sidiki na nabii, kwamba fala yunaqidhu qawluhu khatamun nabiyyin idha al-ma'na annahu la ya'ti nabiyyun yansakhu millatahu wa lam yakun min ummatihi. Mawdhu'at Kabir ukurasa wa 58 na 59. Yani kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikinzani na aya ya khataman nabiyyin, kwa kuwa maana ya aya hiyo ni hii kwamba hawezi kufika nabii yeyote ambaye ni mwenye kufuta sheria yake au asiwe katika umati wake. Tatu, Hadhrat Shaikhul Akbar Muhiyuddin Ibn Arabi rahimahullah, wali wa Mwenyezi Mungu, anasema ya kwamba fanubuwatu sari'atun ila yaum al-qiyama fi al-khalqi wa in kana tashri'u qad inqata Fatashrihu juz'un min ajza'i nubuwa. Futuhati Makia, jalada la pili, ukurasa wa 90, bab 73, nambari 82, kilichapishwa Misri. Unabii unaendelea, yani tafsiri yake. Unabii unaendelea katika viumbe hadi siku ya Kiyama, ingawa unabii wa sheria umeisha katika, na hivyo sheria ni sehemu moja katika sehemu za unabii, yani sehemu ya unabii iliyo katika na unabii wa sheria tu, lakini unabii wa kawaida bado unaendelea. Asante sana ndugu mwelekezi.